Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo ndani ya Diko tunapika spaghetti bolognese ama tambi na nyama za kusaga. Mahitaji yetu yatakuwa nyama ya kusaga, kitunguu maji, kitunguu majani, nyama choma spice, beef cube, supu ya nyama, nyanya, nyanya ya kopo, soy sauce pamoja na sukari. Haya, tuende tukaanza kupika. Tunaanza na sufuria ya maji ya moto ambayo tutawekea chumvi ya kutosha. Tutaweka sasa spaghetti zetu ili ziweze kuiva. Hatuvunji spaghetti ili tuweze kuzungusha vizuri kwenye huu masaa ya kula, sawa eh? Na zitaiva ndani ya dakika 7 mpaka 10. Spaghetti zikiwa ndani ya maji, kuwa makini kusogeza sogeza ili zisinatane. Na hata baada ya kutoa kwenye maji zikiiva, nyunyizia mafuta ili zisinatane.
Purchase your tracks today.
Haya, tunaanza nyama yetu. Katika sufuria ya moto tutaweka vijiko vitatu vya mafuta. Mafuta yakipata moto, tutaweka kitunguu ambacho tumekata vipisi vidogo vidogo ama finely chopped, na tutakiacha kilegee kitunguu chetu. Baada ya hapo kitafuatiwa na rosemary kiasi. Na rosemary hapa inatupa tu manukato mazuri kwenye nyama yetu, sawa? Kwa tutaacha rosemary na vitunguu viive mpaka viwe brown. Baada ya hapo tunaweka na kitunguu majani ama green onion ama spring onion. Tunaikoroga nayo, tunaipa muda kidogo iive. Hii sauce itakuwa ya ukweli, niamini mimi. Baada ya hapa tunaweka nyama yetu, na hii ni kilo 1 ya nyama ya kusaga. Hii chakula napika ili kilishe watu wa kutosha kidogo, kama watu 6. Kwa nyama tutaivunja vunja kiasi na kuipa muda iive. Nyama ya kusaga kawaida haichukui muda mrefu kuiva. Tutaweka na chumvi kiasi. Chumvi naomba tafadhali kidogo sana, kwa sababu kumbuka tunatumia soy sauce na viungo vyetu vingine vina chumvi.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo please kuwa mindful na chumvi. Tunaipa nyama yetu muda hapa kidogo iweze kuendelea kuiva kama mnavyoona. Koroga koroga ili isije ikashika, sawa? Usije ukaisahau kwa 100%. Unakuwa unaipetipeti kidogo. Tunaendelea kwa kuweka soy sauce kijiko kimoja cha kula. Tunaichanganya na pamoja na nyama yetu na viungo vingine, na tutaipa muda kidogo iweze kuiva. Of course tunaendelea kuipetipeti nyama yetu. Hii ni nyama choma spice, of course, kutoka kwa wale wababe wa Spice Tanzania, Bibi Spice. Tunaenda kuweka kijiko kimoja cha kula na kuichanganya. Kwa kweli nyama ni nyingi, hichi kiungo hakitoshi, acha niongeze kidogo. Kidogo tu, kijiko kingine kimoja. Sawa. Alafu tunakisindikiza na beef cube, tunachanganya na kuacha nyama yetu iendelee kuiva.
Purchase your tracks today.
Baada ya dakika chache tutaweka nyanya zetu ambazo tumesaga, na hizi nyanya mbili tu za kawaida. Tunazichanganya na tunazipa muda nazo ziive. Sawa. At this point tuna check check tena nyama yetu inaendeleaje na kuweka nyanya ya kopo. Hii ni packet moja ya nyanya ya kopo. Tutaiweka kama mnavyoona, tutaichanganya na mwiko wetu, na hiyo pia tutaipa muda kidogo iweze kuiva ama na pia ichanganyike na viungo vyetu vingine na nyama yetu. Tutaweka na sukari, na sukari hapa itasaidia kupunguza ukali na uchachu wa nyanya, sawa? Msisahau hii step naomba. Kwa hiyo tutaichanganya sukari, alafu tutaweka supu ya nyama. Tutaikoroga na kufunika sufuria yetu ili kuacha sosi yetu iive. Sosi itaiva kwa moto mdogo kwa dakika 30. Baada ya dakika 30 kama mnavyoona tumemaliza. Asanteni kwa kuangalia, karibuni Diko. Msisahau kufollow, kulike, kucomment na kushare. Pia tunapokea maoni.